Mtazamaji, kujadili hili studio tunaye mchambuzi wa sheria Jebra Kambole, na yeye ni wakili wa kujitegemea. Jebra, karibu katika studio zetu.
Asante sana Eliet.
Na tueleze, tupe tafsiri yako kuhusiana na swala hili ambalo linaendelea nchini Kenya.
Kinachoendelea nchini Kenya ni mgogoro mkubwa sana wa kikatiba na kisheria, na ni mvutano sio kwa wanasheria tu, lakini pia kwa wanasiasa, kwa sababu upande wa NASA wao wanadai kwamba kwa kujitoa Raila Odinga na mgombea mwenza, wanaamini kutokana na maamuzi ya shauri namba 5 ya mwaka 2013 ambao lilisema bwana mmoja akijitoa uchaguzi lazima uanze na moja. Wao wanaamini kwenye uamuzi ule ambao ulipita, lakini upande wa Jubilee wenyewe wanaamini bwana akishatoka mmoja kwa mujibu wa ibara ya 138 ya katiba ya Kenya, japokuwa inasema kama kuna mgombea mmoja huyu anatakiwa atangaza kama hana mpinzani, lakini haijaainisha katiba yao kwamba mtu akijitoa katikati inakuwaje.
Kwa hiyo katiba ndo
Haijaainisha kwamba mgombea akijitoa katikati kabla uchaguzi haujakwisha atakuwa katika nafasi hivi, kwa sababu umetoa kwa mujibu wa ibara ya 140 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya Kenya inasema kwamba uchaguzi urudie ndani ya siku 60. Haijasema sasa ndani ya hizo siku 60 kikitokea huyu mtu kajitoa au kabaki nini kitaendelea. Wanategemea tu ule uamuzi wa mwaka 2013 ambao katika maamuzi yake, japokuwa haikuwa jambo la msingi, lakini mahakama ilielekeza kama endapo mtu akijitoa basi uchaguzi unatakiwa uanze na moja.
Kunaonekana kuna mkanganyiko kati ya mahakama na IEBC. IEBC inadai kwamba wamekwisha, muda umekwisha, lakini mahakama inaridhia kuongeza kwa wagombea. Sheria inasemaje?
Katiba ya Kenya kama katiba zingine zinasema kwamba mahakama lazima iheshimiwe, maamuzi ya mahakama lazima iheshimiwe, na kwa IEBC wao wanasema kwamba muda umepita na ndio maana wamekata rufaa. Kwa hiyo tunafikiri maamuzi ya rufaa sasa ndio yatatoa mwanga, na hatujui yatafanyika ndani ya muda gani, lakini ni yatatoa mwanga sasa kwamba je, jina lake sasa liingizwe au lisiingizwe, kwa sababu maamuzi yaliyotoka ni ya mahakama kuu ya kawaida ambayo bado kuna mahakama ya rufaa ambayo ndio ya mwisho katika maamuzi.
Jebra, wewe ukiwa kama wakili wa kujitegemea, ni nini mtazamo wako binafsi juu ya hili?
Mimi naona kuna mgogoro mkubwa sana kwenye hili jambo, kwa sababu utaona kwamba tayari kuna sheria nyingine ambayo wamesha chini. Kwa mimi nafikiri kuna haja kubwa sana ya kukaa chini na kuangalia hizi pande mbili, kwa namna gani wanaweza kuweka Kenya katika mikono salama kuliko kuiacha mtindo kila mtu akivuta upande wake watasababisha vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo ni vizuri wakakaa chini kuangalia kwamba kwa mazingira haya wanafanyaje ili waweze kupiga hatua.
Jebra, nakushukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji.